Bismillahi rahmani rahim. Min sunani Idi al-Adha alla yat'ama al-insanu shay'an illa ba'da as-salah. Miongoni mwa sunna za siku ya Idi ya al-Adha ya mfunguo tatu ni kwamba mtu asile kitu mpaka aswali swala ya Idi. Baada sala irji' wa kul shay'an, aftir baada sala, ay baada salati al-Eid. Baada ya sala Idi rudi kale kitu. Na hiyo imethibiti katika hadithi ya Abdullah ibn Buraida an abihi qal kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam la yakhruju yawm al-fitri hatta yat'ama wala yat'amu yawm al-adha hatta yusalli. Ipokewa katika hadithi ya kwamba amesema Abdullah ibn Buraida kutoka kwa baba yake, amehadithia hiyo ya kwamba amesema alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama hatoki kwenda kusali sala ya Eid al-Fitri mpaka ale kitu kwanza. Katika Eid al-Fitri anakula kitu kwanza, na alikuwa hali kitu mpaka amalize kuswali katika swala ya Eid al-Adha. Kwa hivyo sunna hiyo kamata, nenda kwanza ukaswali, ukirudi pata kahawa, pata tende, chai baada sala, usile kabla ya sala. Hii ni sunna muhimu sana kuzingatia. Wallahu ta'ala waliyu tawfiq. Eid Mubarak. Alladhi arada wa nawa wa qasada an yudhhiya yawm an-nahri fa alayhi an yuqaddima as-salata qabla an-nahri, ay qabla adh-dhabhi. Hadhihi sunna muttaba'atun aidan. Kwa yule ambaye amekusudia kuchinja, yani kuchinja mnyama wake siku hiyo ya Eid al-Adha, basi ahakikishe kwamba anaswali kwanza sala ya Eid, kisha ndiyo akachinje. Na hayo amesema Allah subhanahu wa ta'ala fi qawlihi azza wa jal, fasalli li rabbika wanhar. Amesema Allah mtukufu ya kwamba swali kwa ajili ya Mola wako na uchinje. Idhan adhabhu yati ba'da sala, kuchinja kunafuatia baada ya sala, hiyo ni bora zaidi. Ama ikiwa mtu atasahau akachinja mwanzo kabla, taban masala ya ikhtilafu za maulama katika uchambuzi mrefu, lakini kubwa ni kwamba itasihi kuchinja kwake, ijapokuwa pia kuna riwaya ambayo ina ikhtilafu ndani yake katika masala ya uthibitisho wa kusihi kwake, kama ikuwa ni marufuu au kuwa ni mawquf katika riwaya, kwamba atakayefanya man dhabaha au nahara qabla salati falyu'id bi ukhra. Riwaya zipo kama hizo kwamba atakayechinja kabla ya kuswali basi achinje mwingine, mnyama mwingine badala yule ambaye alimchinja, au saha nusukuhu wa alayhi bi ukhra. Kwa hivyo ili usingie katika ikhtilafu, basi wewe kaswali kwanza, baada ya sala rudi ukachinje. Walidhalika stuhibba taajilu salati al-adha hatta yarji'a an-nasu ila adhahihim au ila tadhhiyati adhahihim. Ndio maana katika sunna kuwahishwa mapema kidogo hii swala ya Eid al-Adha ili watu warudi wakachinja wanyama wao. Wallahu ta'ala alam. Min sunani Eid al-Adha aidan al-khuruju wassalamu ala al-aqaribi wal ashira. Katika sunna za siku ya Eid pia ni kutoka na kuwatembelea jamaa, ziyaratul aqaribi wal arham, kuwatembelea jamaa wa karibu na ndugu wa damu, watembelee limaarifati halihim walitahniatihim bihululi Idi al-Adha. Zurhum, watembelee ndugu zako, jamaa zako, waunge udugu. Hakuna haja ya kusema kwamba watu hawatembeleani, watu hawasemeshani. Kaifa la yukallimu al-akhu akha, vipi iwe hivyo kwamba ndugu hasemi na ndugu yake? Alqaribu la yukallimu qaribahu, lima hadhi alqati'a, kwa nini watu wakatane udugu wao? Basi hata siku hii ya furaha wasiulizane, angalau ikawa ndio sababu ya kufuta iliyotangulia. Afa Allahu amma salaf, kaifa anta la ta'fu amma salaf.
Mwenyezi Mungu anasamehe yaliyotangulia. Vipi wewe binadamu usisamehe yaliyotangulia baina yako na ndugu yako? Hebu msuluhishane, mmalize. Inakuja Idi hapo, basi hiyo ndio mwisho, na uweke nia ya kusamehe kabla ya Idi. Hii muhimu sana. Kadhalika atasadduqu bima tayassara, ni jambo jema pia kutoa sadaka kwa kila ambaye mwenye uwezo, kwa uwezo wake mwenyewe, wape masikini. Vile vile tauzi'u al-adhahi, gawa nyama ile sadaka, wagaie watu masikini, fukara, wenye kuhitajia, jirani, watu karibu. Silhum wasalaka Allah au yasulka Allah, waunge hawa watakuunga nawe Allah subhanahu wa ta'ala. Wakadhalika la ba'sa billaibi walfarhi biqadri ma yudkhilu surura fi alawladi waljamaati walaqaribi walahali. Pia si jambo baya siku hiyo kufurahi na kucheza laibu lyasir, mchezo mepesi mepesi ya kiasi ambayo itakuwa haitoki nje ya maadili sahihi. Yote haya yanafaa kufanya hivyo. Kwa nini siku ya Idi iwe kama watu wako jela? Kwamba jlis la takhruj, ijlis huna, uqud, nam. Hadha la yanbaghi min nahiya shar'iyya kadhalik wa min an-nahiya al-khuluqiyyah al-adabiyya. Kisheria jambo hilo halikubaliki, wala kiadabu na tabia halikubaliki. Waache watoto, dai auladaka yafrahun biyaum al-Eid, waache watoto wako wafurahi siku ya Eid. Daa ahlaka tafrah biyaum al-Eid, waache mkeo pia afurahi siku ya Eid. Muhimu ni kuchunga mipaka ya sheria tu, lakini furaha jambo jema, mwache atoke, mtoke naye pamoja, mkaangalie vitu mbalimbali vyenye furaha katika manadhir jamila. Hayo yote yamethibiti katika sunna. Hakuna uharamu kutoka siku ya Idi kwenda sehemu ambazo hazina mambo ya haram, hazina mambo yaliyokuwa yanakiuka maadili ya dini katika taratibu za kisheria. Wallahu ta'ala li tawfiq. Eid Mubarak. Min sunani Eid al-Adha aidan wa kadhalika Eid al-Fitri at-tatayyubu wat-tazayyunu wat-ta'atturu والذهاب إلى المصلى من طريق والعودة من طريق آخر مخالف للطريق الأول. هذه من السنن. Miongoni mwa sunna za Eid al-Adha, lakini pia hata Eid al-Fitri, ni masala yanayohusiana na usafi. Atanadhufu, usafi huo. Asiwak, kupiga mswaki. Ataaturu, kujitia manukato. Wakadhalik ittikhadhu afdhali thiyabin wa andhafiha, na vile vile kujichukulia au kuvaa nguo safi na nzuri zipendeze. Vile vile kuelekea msikitini au sehemu ya sala kwa kupitia njia fulani, ukirudi pita njia nyingine. Ghayir tariq au khalifi tariq, epuka kwenda njia moja wakati wa kwenda na kurudi, ila ikiwa pana dharura basi si tatizo, lakini sunna pita njia nyingine, japokuwa kutakuwa na uchochoro mmoja pengine, huo huo badilisha, pita mwingine wa pili wakati wa kurudi. Hizi ni katika sunna muhimu sana. Tujitahidi sana inapofika wakati wa kuelekea katika swala, basi kila kitu kikishaandaliwa. Jahiz libasaka lisalati, salati al-Eid kabla yaumi al-Eid walau biyaumin, hakikisha kwamba unaandaa nguo zako za sala ya Idi mapema, japokuwa siku moja kabla ile Idi yenyewe. Isifike wakati wa sala ndio utafuta aina almikwa, pasi iko wapi, kanzu yangu iko wapi, izar kadha, kikoi. Fanya mapema, andaa vitu vyako mapema na ufike msikitini au sehemu ya sala ya Idi kwa wakati. Wallahu waliyu tawfiq wa kulla amin wa antum bikhair. Wa min sunani yaumi Idi al-Adha aidan al-ityanu bitakbirati منذ وقت خروج الناس إلى الصلاة إلى آخر أيام التشريق بعد صلاة العصر. Miongoni mwa sunna za siku ya Idi al-Adha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Min sunani Idi al-Adha aidan at-takbiratu, al-ityanu bit-takbirati min khuruji an-nasi ila salati al-Eid ila akhiri ayami at-tashriqi ba'da salati al-asr. Miongoni mwa sunna za Idi al-Adha, Idi ya mfunguo tatu hii, ni kuleta takbira zile kwa wingi Takbira hizo zinaanza kutokea wanapotoka watu kuelekea msikitini au katika viwanja vya sala ya Idi. Takbira hizo zinaendelea, wakadhalika itakuwa nafanya takbira hizo baada kulli salatin mafrudhatin ay aqibaha. Takbira hizo pia zitaendelea kufanyika na kuletwa baada ya kila sala ya fardhi mpaka siku ya mwisho katika ayamu tashriq, siku zile tatu za baada ya sala ya Idi au baada ya siku ya Idi. Kwa hivyo ikifika siku ya mwisho tena katika salatul asr ndio itakuwa mwisho wa takbira hizo, kwa maana siku ya tatu baada ya ile siku ya Idi, hapo ndio utakamilisha sunna. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala, wadhkuru llaha fi ayamin ma'dudat. Amesema Allah mtukufu ya kwamba na mtajeni Allah mtukufu katika siku zenye kuhesabika, nazo hizo za mwezi 11, 12, 13, shahru Dhulhijja. Hizo ndio siku maadudat katika ayamu tashriq. Amesema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam vile vile ya kwamba ayamu Mina ayamu aklin wa shurb, siku za Mina hizo siku 2 na 3 ni siku za dhikri, ya siku za kula na kunywa na dhikri kwa walioko Maka. Sisi huku ni dhikri tu katika siku baada ya siku ya Eid al-Adha. Wallahu ta'ala alam.